A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalam ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amma ba'd. Enyi ndugu zangu katika imani, uhayikum bitahiyati lislam, fasalamullahi alaykum wa rahmatuhu min ladunhu wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama yaqulu shair, sallu ala alqamari almunir fa innahu nurun tabadda fil ghamami almudlim. Katika kipindi chetu hichi ndugu zangu katika imani, tutazungumzia aya ya Allah subhanahu wa ta'ala alipotwambia, ya ayuha nnasu inna wa'da Allahi haqqun fala taghurrannakum alhayatu dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Ndugu zangu katika imani, aya hii tunajifunza kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaanza kwa kutuambia sisi kwamba ahadi alizoziweka ni za kweli kwa yule atakayemtii na yule ambaye atakayeacha kufuata maamrisho yake. Kisha akasema fala taghurrannakum alhayatu dunya binuni tawkid, basi msihadaike na maisha ya dunia, wala yaghurrannakum billahi algharur, wala sheitani asiwatoe katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa udanganyifu wake. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, aya hii tunajifunza kwamba dunia ya sasa hivi imewahadaa watu wengi, na katika kitu kikubwa ambacho watu wamehadaika nacho basi huwa idman au al-idmanu fi istimali an-naqad. Watu wengi wamehadaika sana kwa kuzama kutumia simu katika mambo ambayo hayana manufaa hapa duniani na kesho akhera. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, simu hizi endapo tutazitumia katika njia iliyonyooka, basi tambua kwamba itakuwa ni sababu ya mimi na wewe kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na endapo tutafanya kinyume tofauti na hivyo, tukawa tunazitumia katika mambo mabaya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuharamisha tusiyafanye, basi tutambue kwamba satakunu sababan min asbabi dukhulina fi nari jahannama wal iyadu billahi, itakuwa ni sababu miongoni mwa kuingia katika moto wa jahannam. Allah Subhanahu wa Ta'ala tumuombe atuepushe na moto huo. Kwa hivyo ndugu zangu Islam, simu hizi na saha zangu katika kipindi chetu hichi cha leo, tuwe ni wenye kuzitumia simu zetu katika mambo mema na wala tusizitumie katika mambo ambayo yanamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tuweze kupata ufaulu hapa duniani na kesho akhira, kama alivyosema yauma la yanfa'u malun wala banun, siku hiyo mtu watoto wake wala mali zake hazitomnufaisha chochote, illa man ata Allaha biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye atakwenda mbele ya Mola wake hali ya kuwa ni msafi, hali ya kuwa ni mwenye alikuwa ni mwenye kufanya mambo mema. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa'in akhar.